Ni wazi kuwa wenyeji wa eneo la Mlima Elgon walishuhudia usiku mrefu hapo jana mwendo wa saa 5 za usiku baada ya kukumbwa kwa ghafla na maporomoko ya ardhi. Watu wawili walipoteza maisha yao na wengine kuuguza majeraha mabaya katika eneo la Sasuri, tarafa ya Cheptais. Waliopoteza maisha yao ni watoto wawili, mmoja wa miaka 3 na mwingine wa miaka 7, huku manusura watano wakilazwa kwenye hospitali ya wilaya ya Bungoma. Zaidi ya familia 80 zimehamishwa kutoka eneo hilo la mkasa kutokana na hatari ya maporomoko mapya.
Tafadhali tunawaomba jameni, sisi tunazidi kufa. Tafadhali hata sisi wenyewe tumeweza kuona mahali tunaweza kukaa. Mngechukua jukumu sisi tuwaonyeshe mahali tunaweza kukaa, kwa sababu tumeona mahala hapo hatutaweza kupata madhara.
Kili jana mwendo wa saa 1 tulisikia ngurumo ambapo nyumba iliweza kubebwa na watu ndani. Tulipofika mahali hapo tukakuta ya kwamba watu hawakuwa wanaonekana, ndio tukaanza jukumu ya kuwasaka, ambapo tuliweza kupata ndani mtoto mmoja akiwa amekufa, watano wamepata majeraha.
Hata hivyo, ni ajabu kuwa matukio haya yanazidi kujiri licha ilani kutolewa na idara ya utabiri wa hali ya hewa katika mwezi wa Februari kuwa baadhi ya maeneo yataathiriwa kwa njia hii kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa. Mkuu wa mkoa wa Magharibi Rashid Mohamed aliyezuru eneo la Sasuri amewahimiza waliosalia kuhamia maeneo salama ili kuepukana na vifo zaidi. Ila tatizo ni kuwa wengi hawana pa kuhamia, kwani wanaoishi hapa ni waathiriwa waliofurushwa kutoka msitu wa Chebiuk na serikali.
Mimi ni Dickson.
Carol Nderi, KTN Leo.